Mu makuru ajyanye n'imikino, ikipe ya Azam FC yo muri Tanzania yasezereye TP Mazembe, aho yayitsinze rero ibitego 2-1. Mu kanya gatoya kandi Rayon Sports yakinaga na KCC. Mugenzi wacu Faraji urahatubereye, ikigaragara ni uko uyu mukino warangiye, wasoje ute?
Nibyo koko Gloria, umukino wasojwe umaze kurangira none ahangaha. Ikipe ya Rayon Sports na yo yakinaga n'ikipe ya KCCA nk'uko umaze kubivuga, ariko ntabwo ihiriwe kuko ikipe ya Rayon Sports itsinzwe ibitego 2-1, bituma rero ikipe isezererwa muri 1/4, kuba yajya muri 1/2 ntabwo byayikundiye.
Hanyuma igikurikiye ni iki ku munsi w'ejo?
Igikurikiye ku munsi w'ejo ni uko hazabaho undi mukino, ni ukuvuga ngo 1/4, ariko ku munsi wa kabiri ikipe ya APR izaba yisobanura n'ikipe ya AS Maniema, mu gihe ikipe ya Gor Mahia na yo izaba ikina n'ikipe yo muri Zambia ya Eagles. Bivuga ngo ikipe ya APR niyo yonyine mu Rwanda isigaye muri aya marushanwa nyuma y'uko Mukura yasezerewe ndetse n'ikipe ya Rayon Sports imaze gusezererwa muri aka kanya. Ariko muri aka kanya rero nanone ndi kumwe n'umwe mu bakurikirana imikino ya CECAFA, akaba rero ari uwitwa Sande Kayuni, n'umwe rero mu bigeze kuba inararibonye, yatoje ikipe y'igihugu ya Tanzania, yatoje ikipe ya FC Leopard yo muri Kenya, yatoje ikipe ya Yanga yo muri Tanzania, ni umuntu umenyereye. Sande, unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho umeona katika game hizi kati ya hizi timu ambazo zimeanza? TP Mazembe imetolewa, TP Mazembe na ilikuwa inapewa kuwa ndio yenyewe inaweza kufika mbali.
Niseme tu mpira unajua unabadilika, na TP Mazembe wamekuja hapa kwanza ni wageni kwenye mashindano, lakini wachezaji wao wengi walikuwa hawapo na wameonyesha mchezo mzuri, lakini walikuwa wanajiamini sana. Na kipindi cha kwanza Azam walianza kidogo wachezaji wakiwa na wasiwasi. Ilikuwa ni nafasi kubwa sana kwa Mazembe kuweza kupata magoli mawili matatu ya kuweza kujihakikishia kushinda, lakini hawakuweza kupata. Kipindi cha pili Azam walikuja wamepata kujiamini na unaona wakaweza kucheza vizuri, na walipopata bao la pili wakawa wamepata ile hali ya kusema kwamba kumbe tunaweza. Kwa hiyo wakaweza kulinda mpaka mwisho, wakawa wameshinda.
Lakini sasa timu ya Rayon Sports ambayo iko nyumbani ni timu ambayo nayo inaondoka sasa hivi. Ni kitu gani kitafata baadaye ukiona kwamba timu ya Egypt imetolewa katika mashindano ya AFCON, mambo yamebadilika katika wafanza wakuwa wengi, ni kitu gani ambacho kinaweza kubadilika katika game hizi au mchezo hii kuwa timu ya Rayon Sports inaondolewa?
Kwanza niseme timu ya Rayon ni timu ya wanasema ya wananchi, na bahati mbaya sana ni kwamba imebadilisha wachezaji wengi. Timu ya Rayon ninayoifahamu imekuwa na wachezaji wengi wapya. Nadhani hiyo ni kitu pia imewapa shida. Lakini na kutolewa kwao, ninajua wapenzi watakuwa wamepata simanzi, hawasikii vizuri, lakini tungewaomba wao wapende mpira. Bado wana nafasi kubwa ya kuja kuangalia mpira na kupata furaha. Wajue kwamba timu yao ni ngeni, lakini imecheza vizuri. Ni bahati mbaya kwamba imeshindwa, lakini nafikiri itafanya vizuri baadaye.